The Playlist.
Yes, boys and girls, ladies and gentlemen, back again kwenye show la Kibabe The Playlist. Mimi ni king of interviews, the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy. Nipo na Army Girl and we told you leo exclusive tutapiga mastori kibao na Zamaradi Mketema, na by the way, kuna big surprise, so stick around there, not go nowhere. Zama ni aje?
Ah, poa tu, za kwako?
Fresh kizazi.
Ah, freshi.
Karibu sana.
Kusema kizazi najibu nini?
Kizazi sana.
Kizazi sana.
Ah, okay, kizazi sana.
Yeah. Yeah, feels good to see you by the way.
Na mimi pia.
Yeah.
Yeah.
First of all, kabla tujaendelea katika mambo mengi kuhusiana na Wonder Woman na surprise ambayo umetuletea leo studio, kulikuwa kuna issue ambayo ilikuwa inaendelea kwenye akaunti yako ya Instagram. Kulikuwa kama vile kuna mtu anajaribu kuhack akaunti yako na ilikuwa ni kama mchezo ambao mnacheza. Akijaribu kuhack, wewe unaenda tena unairudisha. Ukifanikiwa kuirudisha, naenda naye hack tena. Ikafika point ukasema umechoka. Ni kama vile yani ulikata tamaa na ukaendelea tena kueleza kwamba akaunti yako ya Instagram ni source yako ya income, ni sehemu ambapo pia unatengeneza kipato.
Yeah.
Baadaye ulikuja kugundua huyu mtu ni nani na kwa nini alikuwa anafanya hivyo.
Sikugundua exactly ni nani, lakini kuna mtu ambaye alinisaidia zaidi, kwa hiyo ikawa imekaa sawa. So namshukuru sana japo hajataka kutajwa kwa sababu ni mtu ambaye anafanya shughuli zake, ila ni bingwa wa IT.
Oh yeah. Oh yeah.
So amesema nikimention itakuwa ni kama usumbufu kwa namna moja ama nyingine, lakini ameniwekea ma security ya kutosha.
Oh yeah.
Yeah.
So sasa hivi iko sawa kabisa na nini?
Iko sawa.
Oh yeah.
Yeah.
Ilikuwa ni kitu ambacho ilifika kama uka give up. Na hapa tena again uli mention kama ni source ya income. Ilikuwa inafika time mpaka overnight inabidi ukae usikilizie.
Yeah, ni kweli. No, kwa sababu ilikuwa ni kitu cha siku moja.
Oh yeah.
Niliamka asubuhi ndo nikakuta hiyo situation. Yaani nataka tu niingie Instagram ndo nikakutana nayo. Kwa hiyo tukawa tuna siku nzima.
Oh.
Yaani tunaenda mpaka mida fulani saa 10, 11.
Oh yeah.
Mume wangu ndo alinisaidia hiyo. Kwa hiyo akampigia huyo jamaa yake from nowhere tu, akamwambia kuna 1 2 3.
Yeah.
Huyo jamaa akanisaidia and ikatokea ilivyotokea.
Kizazi.
Na huenda bani mtu ambaye amekuwa anakufuatilia kwa ukaribu, kwa sababu ile ya mtu ambaye ni fans wako sana, Zama Replies, pia akaunti yake ilihakiwa. So okay.
Yeah, mpaka leo. Mpaka leo.
So huenda pia ni mtu ambaye labda amekuwa anakufuatilia mara nyingi, na ndio maana labda pia ya kwako ilikuwa anataka kuchukuliwa.
Maybe yes, maybe no. So unajua mambo mengine hujui ni nani, kwa sababu siku hizi imekuwa kama biashara kwenye Instagram. Kuna watu ambao wanauza accounts, kuna watu wanafanya vitu vingi.
Yeah.
So labda huenda alikuwa anataka kuichukua kwa ndio wale wale ambao wanakuwa wanazireserve afu baadaye wanakuwa wanauza. Siwezi jua ni nani.
Lakini mara nyingi inakuwaga haifanyi kazi kwa sababu watu waliokufollow wewe walikufollow wewe kwa purpose, kwa sababu hiyo.
Yeah.
Wakija wakiona vitu tofauti havina interest hiyo.
Wanaanza kupungua kabisa.
Yeah. Nachojua mimi unapenda sana mambo ya filamu. Umeshawahi pia kuandika script za movie kadhaa.
Yes.
Nadhani kama sio kushiriki kwenye editing ya hizo movies, basi pia hata huwa unashiriki katika editing ya episode zako wewe mwenyewe, vipindi vyako and stuff like that. Na kama sio kudirect pia nadhani umeshawahi kufanya. The way ambavyo sasa hivi unaiona Bongo Movie inaenda, kwa sababu umekuwa pia ni moja kati ya mdau mkubwa sana kwenye hiyo area. Tuliona hapa katikati movie nyingi zimekuwa zinazinduliwa kwa namna ya kipekee kabisa. Mlimani City ndio imeonekana kama the right venue. Take yako ni nini? Unaionaje sasa hivi Bongo Movie?
Tumetetereka. Yaani huo ni ukweli ambao hatuwezi kuupinga, kwa sababu anasema ukitaka kusolve kitu lazima ujue source ya tatizo. Kwa hiyo ukishajua tatizo na ukalikubali kwamba hili ni tatizo, ni rahisi hata kutoka kwenye ile tatizo. Kwa hiyo ukweli ni kwamba Bongo Movie imetetereka hivi, na imetetereka au naweza kusema imeporomoka kutokana na sababu nyingi sana, lakini pia kutokuwa na distributor ambao wanaeleweka. Zamani tulikuwa na Steps, tulikuwa si na Proin, tulikuwa na nani nani nani. Kwa hiyo sasa hivi mtu anafanya filamu lakini anabaki tu nayo ndani.
Walikuwa wengi.
Kwa hiyo huenda kuna filamu nzuri ambazo watu wameshaanza kujiongeza kufanya, lakini naziuza wapi? Kwa hiyo imekuwa watu kwenye application, lakini application najua watu wengi ambao ni wapenzi wa filamu sio watu ambao ni watundu wa simu. Utakuta ni wamama wa nyumbani, ni wadada, ni watu wa kawaida. Kwa hiyo hawa tunakuwa tunawakosea, kuna vitu wanakuwa wanakosa. So ikiishia kwenye app, ina maana kunakuwa kama kuna group fulani ambalo hatuligusi.
Kuna kundi fulani linaachwa.
Yes, kwa hiyo ni kama tumeshake ya kwenye hilo swala, lakini vile vile mwanzo ilikuwa ni story nzuri, story ni zile zile tunafanya kwa mazoea na nini, lakini naamini watu wanaenda wanajirekebisha na wanafanya vitu vizuri, lakini bahati mbaya vitu vizuri hawana pa kuvipeleka.
Oh yeah.
Yeah.
Unamwamini sana Lulu Diva kwenye upande huu wa Bongo Movie, kuigiza and stuff like that.
Sana.
Na mara nyingi huwa hufichi hisia zako. Though pia sio kwamba anafanya vibaya kwenye Bongo Fleva. Kitu gani ambacho unakiona kwa Lulu Diva to the extent unaamini kwamba kwenye Bongo Movie atashinda sana?
Sijui niizungumzieje. Lulu ana character.
Unajua sio kila mtu ana character.
Oh yeah.
Kuna watu wanakuwa wana force vitu na sio vibaya, unajua, kwa sababu ndio njia za kutokea. Mimi naweza nikataka kuwa mtangazaji lakini nikawa na force kuwa mtangazaji, lakini deep down sio mtangazaji. Kuna mwingine ni mwana force kuwa mwanamuziki, kuna watu wana force kuwa waigizaji lakini wanakosa ile X factor.
Oh yeah.
Sasa Lulu ana ka character fulani ambako naamini akiingia kwenye filamu atafanya vizuri zaidi kuliko muziki. Mimi namwambiaga kila siku hela yako iko huku, katika maana ya kwamba hata kama sio hela lakini ule ukubwa na watu kukutambua zaidi na kuona kwamba yes, we have this person ni huku kwenye filamu.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Unafanya vitu vingi as far as entertainment industry inakuwa inahusika. Unafanya, ushawahi kufanya pia radio, ushafanya TV, unaandika script and stuff like that. Nadhani pia unaandika hata baadhi ya zile ideas za kwenye movies na vitu vya namna hiyo, ndo script zenyewe hizo, pamoja na kuandika muziki. Kati ya vyote hivi ni kipi ambacho kina mapenzi zaidi kwa Zama?
Oh. Kwa bahati mbaya au nzuri vyote vinategemeana.
Oh yeah.
Ukizungumzia vipindi vyote vinaegamia kwenye ubunifu zaidi na swala la burudani. Mziki ni burudani. Mimi nasema kila siku music is life. Ukija kwenye filamu na mziki vinategemeana kwa sababu kwenye filamu ni story fulani ambazo ni mziki ni hivyo hivyo zinawasilishwa kwa njia ya kuimba. Ukija kwenye vipindi ni maisha ya kawaida ambayo lakini yanahitaji sanaa fulani ili kuweza kutoa kitu kwa mtu au kuwasilisha kitu ambacho unataka kitoke. So nafikiri vyote nina mapenzi navyo, lakini napenda kazi yangu zaidi kama unaoifanya wewe.
Ya kutangaza zaidi, ya kizazi kabisa hiyo.
Yes. Yeah.
Nadhani pia katika upande wa kuandika ina nafasi yake, kwa sababu kwenye Instagram yako unapenda sana kuandika vitu positive ambavyo vinahamasisha vijana, especially pia wasichana na watu wa rika zote kujitambua wao ni nani, kutambua thamani yao na pia kuwakumbusha nafasi zao, na pia wachukulie kila kitu ambacho kinatokea katika maisha kama sababu moja ya kujifunza na kupiga hatua mbele. Ushawahi kufikiria kuandika labda kitabu na kitu cha namna hiyo based on uandishi wako ambao umekuwa unafanya siku nyingi kwenye movies na au sasa hivi unafanya kuandika kwenye muziki, lakini zaidi kwenye Instagram yako, kuja na kitu kama kitabu, something like that?
Nimeshaongea mara nyingi sana, sio nimefikiria, kipo, lakini nimekuwa mzembe na kila siku nasema, kwa sababu sio swala kusema nitatoa siku fulani, yani nimekuwa tu mzembe. Na kwa bahati mbaya au nzuri, mi kuandika imekuja natural. Sio kitu ambacho niliwahi kusema nataka nitengeneze personality fulani. Ni kitu ambacho it's me. Na kama unavyojua watu wengi walikuwaga wananitaniaga hata kuhusiana na magazeti yangu. Mtu mwingine anaweza akaambiwa sijui sura ndefu kama captions za Zamaradi. So ni kama identity yangu ambayo mwanzo watu walikuwa hawanielewi na wakawa wanahusisha na vitu vingi vingi sana. Lakini baadaye nafikiri wamenielewa, na kitu ambacho I am happy, most of the people ambao hata katika watu ambao walikuwa wananitania, sasa hivi hata chunguza Instagram imekuwa watu wengi nao wanaingia kwenye magazeti.
Yeah, wanachora hiyo.
So yani ni watu ambao sasa nao wanaona kama hii ndio sehemu ya kutokea, kwamba kila mtu atataka naye kushauri kufanya, lakini mimi imekuja natural.
Oh yeah.
It's something that is in me.
So ipo hivyo. Unadhani pia unaipandikiza kwa wanao, mtoto wako, niseme hivyo, au pia ni kama vile inatembea ndani ya damu? Kwa sababu Novemba 3 last year 2018 Juju aliandika ujumbe wa kukupa pole kwenye keynote fulani hivi na ukakishare, akaandika, "Sorry mom, you lost your da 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 and I da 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 love you. Don't cry, you are a good person. Whoever did it, he or she will not have a good life."
Wow.
Uandishi huu na ile note na nini, it's like kama vina connect na wewe.
Juju anafanana na mimi. Kuna vitu vingi ambavyo anaendana na mimi, japo kuna watu wanamfananisha na baba yake, lakini mimi nasemaga anafanana na mimi.
Oh yeah.
Kuna vitu vingi sana ambavyo mimi ninavyo naye anavyo, japo it's very hard kuongea kwa sababu mtoto kila anavyozidi kukua anaenda anabadilika. Lakini unajua kuandika ni hisia, kuandika haiji tu, na ndio maana sio kila mtu anaweza kumaliza kila gazeti.
Yeah.
Kuandika it's something that, kuandika ni fikra. Yani leo hata kama una uwezo wa kuandika, lakini huwezi kuandika kila kitu kwa sababu you need to think kitu ambacho unataka kuandika. So Juju pia simsifii kwa sababu mwanangu, lakini ni smart kid fulani ambaye huwaga anafikiria vitu kwa mbali nje ya umri wake. Kwa hiyo hata kile kitu alichonipa kiukweli kabisa I felt good.
Oh yeah.
Na jana nilitoka kuongea na mume wangu, tulikuwa tuna discuss hilo swala. I lost my stuffs, kuna vitu fulani nilipoteza na ni kama nilipigwa hivi. Sasa Juju alikuja akanikuta nalia. Mimi niko emotional kidogo. Kwa hiyo akanikuta nalia ndani. Mami, what's up? Nikamwambia nimepoteza moja mbili, afu watu I feel very bad because hivi vitu ni muhimu sana kwangu. So akatoka, karudi, akaja na ile note, nikaisoma, huwezi amini, ikabadilisha kila kitu. And that part of saying whoever did this hatakuwa na maisha mazuri, ikanifanya nijisikie like sasa hata mtoto anamlani, basi acha nimwachie Mungu.
Oh yeah. Definitely.
Yeah.
Okay, Zama, mara nyingi kumekuwa na sintofahamu ambayo imekuwepo sana, na as long as leo Zama yuko hapa basi tunahitaji kusikia kitu kutoka kwake. Kumekuwa na huu kama mwingiliano niseme kwenye events ambazo umekuwa unazifanya wewe pamoja na Dina Marious. Dina Marious yeye anakuambia ni founder wa Women in Balance Kitchen Party Gala, lakini pia ni founder wa Mtoto Day Out. Zamaradi pia ana Wonder Woman, ana Watoto Festival. Na ni mtu ambaye mmefanya naye kazi kwa ukaribu station moja. Kulikuwa kunasemekana kwamba kuna issue ambazo haziko sawa kati yako wewe na Dina. Maybe labda kumekuwa pia na huu mwingiliano ambao umekuwa hata kwenye events zano, na hata mara nyingine tena kumekuwa kuna time Zama anaweza akawa ana deal na issue za kwenda kutembelea watu mitaani wenye shida mbalimbali. The same kwa Dina pia amekuwa anafanya hivyo vitu. So kitu gani ambacho kimekuwa kimetokea kati yenu na ndio maana kumekuwa kuna huu mwingiliano ambao umekuwepo hapa katikati?
Sijui kwa sababu sijawahi kuiwaza kwenye engo hiyo. Labda kwa sababu lengo wote ni kusaidia jamii.
Okay.
So mnapokuwa wote mna lengo moja, mnajikuta mnaingiliana. Ni sawa na Ommy anatangaza, mimi natangaza, sijui nani anatangaza. So vyote ni vitu ambavyo vinafanana of course, lakini labda the way katika ufanyaji, watu unajua nyinyi ndio mnaona zaidi. Kwa hiyo wewe ndio umenishtua sasa hivi kwamba kuna mwingiliano fulani ambao upo, lakini kama mimi Watoto Festival nimeifanya muda mrefu tangu niko Clouds, na ndio ilikuwa event yangu ya kwanza wakati ambapo hakukuwa na mtu yote ambaye ameshawahi kufanya Watoto Festival.
Oh yeah.
Kwa hiyo siwezi kusema kwa sababu yeye amefanya baada yangu ameniiga, hapana. Huenda ni kitu ambacho kiko kwenye ratiba zake na yeye, kwa sababu wote sisi, kwa sababu mimi nilikuwa inspired na watoto wangu na vitu vingi ambavyo nafanya kwa ajili ya watoto wangu, na ndio maana najikuta nafanya vya wanawake zaidi, nafanya vya watoto zaidi, kwa sababu ndio maisha ambayo yananizunguka.
Okay.
Na yeye she's a mother, na ukizingatia na yeye pia ana mtoto, so unaweza ukakuta na yeye baadaye akawaza kitu kwa mtoto wake bila kumwaza Zamaradi, you understand?
Oh yeah.
So vitu vinaweza vikaja kuconnect katika namna hiyo.
Na ni kweli kwamba kuna tofauti ambazo zipo kati yako wewe na Dina, kwa sababu pia kuna maneno pia yalitokea sana mitandaoni, watu wakawa wanatukana sana kuhusu wewe na yeye.
Mi sina tofauti naye. Mimi sijawahi kuwa na tofauti naye, sijui kwa upande wake, lakini mimi sijawahi kuwa na tofauti naye.
No.
Hatujawahi kuambiana hata mjinga mjinga mwenyewe, hatujawahi kugombana chochote.
No.
So I don't know, ni vitu tu ambavyo vipo. Kuna maneno ambayo yaliwahi kutokea ambayo mimi mwenyewe sijui mwanzo wake ni upi, na ni maneno ambayo mimi huaga maneno sio hayo tu. Yaani mimi huaga naweza tu nikacreatiwa maneno akaja katika uzito ambao wewe mwenyewe huelewi hiki kitu kimetokea wapi. So it's normal to me na I'm a very strong person. So huaga na deal nayo tu.
Nice.
Yeah.
Umekuwa unakuja na project nyingi tofauti tofauti, na hapa katikati ulikuja na project ya tuzo ya kutambua thamani na mchango wa watu ambao wamefanya kwenye jamii. Na moja kati ya tuzo ambayo ilitoka ilikuwa ni tuzo ya Best Boss, ambayo hiyo pia watu walipiga kura na ikaenda kwa marehemu Ruge Mutahaba.
Yeah.
Na by the way, kipindi hicho ni kipindi ambacho pia kulikuwa kuna taarifa kwamba ni mgonjwa yuko hospitali. So taarifa au tuzo ilipokelewaje kwa upande wake, na wakati ni kipindi ambacho pia tulikuwa tunasikia hizo taarifa kwamba yuko hospitali?
Kile ni kitu ambacho nilikuwa nakifanya kupitia Instagram, na lengo sio tu yeye kupokea, lakini lengo kutoa appreciation, lengo kuonyesha umuhimu wa watu fulani kwenye jamii.
Oh, yeah.
Nakumbuka nilifanya ya doctor, nikafanya best reporter ambaye alipata Sam Mahela, nikafanya best boss ambaye alipata yeye.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nakiendesha kimtandao zaidi, sio kwamba nilikuwa natoka naenda kumkabidhi mtu tuzo.
Aha, okay.
So tunatakiwa tu appreciate watu katika vitu ambavyo wanafanya. Na idea ile tuzo nilikuwa nilisafiri. Kwa hiyo nikaona tu tuzo ya kwanza ilikuwa nimeona best husband, alafu ikaja best daughter, best son. So nikaona hebu nitafute, nilikuwa LA nakumbuka.
Oh yeah.
So nikaanza kuzitafuta zile tuzo, hebu niangalie. Nilivyoona best doctor nikasema kuna watu ambao wengi wanafanya vitu vikubwa sana kwenye society, lakini hamna watu ambao anawa recognize. Mara nyingi utasikia mtangazaji bora, muigizaji bora, sijui nani. So hao watu wanaenda wapi au lini watapata platform ambayo itawa appreciate? So hiyo ndio sababu ya kufanya zile tuzo. So na yeye nikaiweka kiukweli kabisa, nikaona ana deserve na ametajwa na watu wengi, na nikaona hamna ubaya wa kumpa, kwa sababu always mimi huwaga nikifanya kitu sipendi kufanya kitu kwa kupersonalize vitu. Hata kama siongei na Ommy, Lakini kama Ommy deserves this thing, nitampa Ommy. Au hata kama dunia inahisi mimi na Ommy tuna kitu kibaya, lakini kama hii ni haki ya Ommy nitampa, kwa sababu naamini ile ndio itaweka credibility kwenye kitu ninachokifanya ikaonekana cha maana.
Definitely.
Once unavoanza kuweka vitu kama labda kuna watangazaji bora unatafuta labda media personalities, and then unajua kabisa kwamba kuna fulani fulani hawa ni wakali, lakini kwa sababu uongei na Zamaradi unamkwepa. Umenielewa? Moja kwa moja kuna mashabiki wa Zamaradi, na sio mashabiki, kuna watu ambao wanaona na wanajua labda mchango wa fulani uko katika namna fulani.
Yeah.
Haumkomoi Zama, lakini unaonyesha kwamba kitu chako ni cha hovyo kwa sababu unakuwa umekiwekea sababu binafsi. So mimi huwaga sina sababu binafsi kwenye maisha yangu.
Limitations.
Ina sound kama matabaka hivi, something like that.
How?
Yani kama kwamba hichi kitu fulani anastahili mtu fulani, lakini hawezi tu kupata kwa sababu ya hizo hisia na vitu vya namna.
Na Tanzania wengi tunafanya vitu vyetu na ndio maana haviwi vikubwa.
Oh yeah.
Kwa sababu ukitaka kitu chako kiwe kikubwa, kuwa mkweli na we mwenyewe na kitu ambacho unakifanya.
Yeah.
Lakini mwanzo ukianza kuleta matabaka kwamba huyu Ommy yuko hapa, mimi siko hapa, unaua. So anastahili mpe.
Oh yeah.
Oh yeah.
Unaongea naye uongee naye, lakini si umeamua kufanya hicho kitu, mpe credit yake.
Yeah.
Speaking of kuzifanya kimtandao, ki Instagram zaidi, una wish pia hizo ziwepo kwa sababu Tanzania actually hatuna tuzo.
Sio nina wish, lakini ninazozifanya sasa mimi ni za Wonder Woman.
Okay.
Na project ya Wonder Woman ambayo nimeifanya hii kwa mara ya pili, mwaka wa pili, na nitafanya tuzo zake pia, kwa sababu wanawake ni viumbe fulani ambao wanafanya mambo mengi sana
Yeah.
Ya kizazi sana hiyo.
na kizazi sana kama ambavyo anasema Ommy.
Yeah. Yeah.
So nimeona kabisa wanastahili heshima, na sio tu kwenye zile nyanja ambazo zinaonekana, lakini kuna wanawake ambao hawana yale majina, lakini unaona kabisa hawa wana kitu ambacho kinaweza kikaonekana kwenye jamii na kikaleta impact fulani. Kwa hiyo kwenye Wonder Woman itakuwa ni platform ya kuibua wanawake fulani ambao hata labda Instagram ilikuwa haiwajui, lakini ikawaleta na mtu akafeel kabisa, you know what, Wonder Woman imenipeleka hapa, imenifanya nijulikane hapa na imenisaidia sehemu fulani.
Yeah.
Lakini sio kuchukua wale wakina nani hino ndio kuwaweka wa I think you get what I mean. Yes.
Yeah. Watu kama kina Porridge Point ambao waliwainua Zamaradi pia.
Oh yeah.
Porridge Point ni zao langu.
Yeah.
Yes, Porridge Point ni zao langu.
Sawa, hapa kuna point ulikuwa unazungumza kama nadhani inataka kusound kama labda kuto ku appreciate au labda kama kuweka matabaka na vitu vya namna hiyo. Kumekuwa kuna picha ipo kwenye game ya Bongo Fleva. Nadhani hata kwenye Bongo Movie somehow somewhere ipo, na wewe upo kwenye industry kwa muda mrefu sana, una uzoefu kwa muda mrefu sana. Inaonekana labda kama wahuku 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 wahuku, media hii haiwezi kusupport huyu yule wale na vitu vya namna hiyo. Take yako wewe ni nini? Inasaidia industry, inakwamisha industry, inaua industry?
Lack of maturity.
Oh yeah.
Simple like that.
I like that.
Kwa sababu ukiamua kufanya business yoyote, yani ingia fully and fanya inavyotakiwa. Kwa sababu once you don't support someone else, like, yani okay fine, kwamba mimi labda ni nafikiri narudi kwenye point yangu ile ile. Kwa hiyo ni kutokuwa matured, kwa sababu sometimes maturity haiendani na age.
Yeah.
Maturity ni wewe ulivyo. Mtoto wa miaka 15, 16 ana uwezo wa kuwa matured kuliko hata mtu wa miaka 40, 45. Kwa hiyo ni kujua so long as haina athari, hamna sababu binafsi, just support.
Oh yeah.
Kwa hiyo yeah.
Kizazi kabisa. Sawa, moja kati ya kitu ambacho nadhani watu wengi wanataka kusikia, kufahamu, na the moment ulivyofungua mjadala wa utakuwepo hapa baadaye kwenye kipindi, ni kwamba ulikuwa na show moja kali sana Wasafi TV, Nyumba ya Imani. Uzinduzi wake pia ulikuwa wa kizazi sana, ikaenda vizuri.
Sana.
By the way, niliiona, nilikuwa naifuatilia na nilipenda the angle ya kwamba inakuja kuelimisha jamii, kuisaidia jamii, especially watu ambao wamepungukiwa na imani au kuna maadili fulani hayako sawa, na ilikuwa haibagui imani yoyote ile, ilikuwa inatoa mafunzo namna hiyo, lakini ikazima ghafla, hakukuwa na taarifa yoyote, na pia watu wengine wakawa na majibu yao ambayo wewe nadhani leo unaweza ukatuambia kwamba Zama hayupo tena Wasafi Media.
Sijawahi kuwa Wasafi Media kama mwajiriwa. Watu hicho kitu hawafahamu. Wasafi Media mimi nilikuwepo kama naweza nikasema tulikuwa tunafanya kama kishikaji zaidi, kwa sababu nilikuwa kama nasaidia katika ile nani ya mwanzo kabisa, na nakumbuka watu walianza kujua kwamba mimi niko Wasafi tulivyoenda Zanzibar kufanya presenter search.
Oh yeah. Oh yeah. Yeah.
So nilikuwa ni mmoja katika majaji ambao walikuwepo kwenye ile panel.
Auditions zile?
So Wasafi Media nilikuwa na kazi nao ambazo ni kama issues, ambazo ni kama vipindi ambavyo mojawapo ilikuwa ni Nyumba ya Imani, and kulikuwa na vinginevyo, lakini sio kwa wao kuniajiri mwisho wa mwezi na kunilipa. No, kama mimi ambaye nina kampuni yangu binafsi, production house, ambayo I will produce vipindi ambavyo na uwezo either wa kuvipeleka Wasafi Media, na uwezo wa kuvipeleka Times TV kama kutakuwa na TV, na uwezo wa kuvipeleka popote ambavyo itatakiwa nivipeleke.
Oh yeah.
Yeah, so hawajawahi kuniajiri.
Hapo hapo pia ilionekana kama kuna shida, na mara nyingi again perception. Kila mtu anakuwa ana perceive vitu yeye ambavyo anavyovichukulia, anavitafsiri na kuvichukua, na wengine wanaviamini hivyo hivyo. Kwa sababu hii Nyumba ya Imani ilionekana promo yake mwanzo ilikuwa ikiruka Clouds Media, especially kwenye Clouds TV. Baadaye ilipokuja kutokea Wasafi Media, na of course hizi media mbili hapa katikati kulikuwa kuna mambo hayako sawa, ikaonekana hiyo tena kama imeenda kuchochea.
Sidhani, kwa sababu Nyumba ya Imani kwa mtu kama mimi ni kipindi kidogo sana. Nyumba ya Imani ni moja kati ya content ambazo sio katika content zangu ambazo naziamini sana. Japo nina uhakika ni nzuri, lakini ni content tu ya kawaida ambayo ilikuwepo, of course iliruka Clouds nakumbuka kwa kipindi fulani, na Clouds ilibidi iwe pale, lakini kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo, baada ya mimi kutoka Clouds ambapo sababu zinajulikana zote ni nini, so ikawa naondoka kwa sababu kile sio kipindi cha Clouds, kilikuwa ni kipindi changu binafsi, so ikabidi niondoke na chochote changu. So niliwapa Clouds, I mean Wasafi, wakakirusha kwa muda ambao walitakiwa kuirusha, season ikaisha, and that's it, sikuproduce tena.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Sawa, na mara nyingi kumekuwa kuna ile kama inaitwa Zamaradi TV ya kwako ya online, na watu pia wanashindwa kuelewa.
Yes.
So plan yako ni nini? Unarudi tena kwenye media, online TV itaendelea vipi?
Yani narudi fully, narudi soon, na online TV iko pale pale, na online TV yangu haitakuwa just an online TV kama ambazo sijui mnaulizana maswali, ni vipindi kabisa. Na ndio maana na take time, kwa sababu hakutakuwa na Zamaradi, sura ya Zamaradi peke yake, itakuwa ni sehemu ambayo utaona talent mpya katika utangazaji na baadhi ya watu ambao tayari wamesha nani vipindi baadhi na utaanza kuviona.
Oh yeah. I like that. I like that.
So ni kama TV ambayo ya kawaida, lakini katika mfumo, yes, ni media house kabisa.
So ni media house plan ya kizazi kabisa hiyo.
Yeah.
Hapa hapa kwenye issue ya Wasafi ilionekana pia ni kama vile yani mngeweza kuendelea, lakini pia katikati hapa kuja kuondoka hivi ghafla ikaonekana kama kuna maswali yanaacha, na sio kwa Wasafi tu, hadi nadhani kwa Clouds. Project yako ya Wonder Woman, watu wana hizo perception again. Ni project kubwa sana, ina inspire, inaenda kubadilisha kwanza maisha ya wanawake, wasichana, na ni kitu positive nadhani kinatakiwa kiungwe mkono, lakini story ambazo zipo mtaani na ndio ambavyo labda picha tuna maana siku hizi tunaaminishwa pia kwenye mitandao, ni kama labda haipati the support ile ambavyo ingeweza kupata, kwa sababu labda kama ni family, labda mshawahi kufanya kazi, ingeweza kupata support and stuff like that.
Yeah.
So inakuja kama vile story kwamba kuto kufanya tena kazi ni kama vile either ulitokea dirishani au kuna mambo ya kukaa sawa, na ndio maana labda inashindwa kupata mileage kiivo,
Inashindwa kupata mileage wapi?
yani haipatikani support ya Wonder Woman katika hizo sehemu ambazo wewe labda watu wangeona ungepata support.
Nitawa surprise watu muda si mrefu kuhusiana na, sitaki kusema, maana nishasema kuhusiana na, ina maana tayari nitakuwa nimeshataja, haitakuwa tena surprise.
I like that. Oh yeah.
Lakini kuto kusapotiwa au kusapotiwa, nakumbuka Wonder Woman, kwanza watu wajue ni idea ambayo haikutoka kwa mtu yoyote. It's my idea, na nilifanya mwaka jana, na mwaka jana sikuitangaza kwenye TV yoyote.
Oh yeah.
Watu wanatakiwa wajue, na by then nilikuwa niko Wasafi, lakini haukuona Wasafi ikirusha live, haukuona Wasafi kuna mtu yoyote, kuna celebrity yoyote ambaye alikuja ama kuna yote, kwa sababu nilitaka iwe vile. It's my thing, so nilitaka nikuwe nayo mimi mwenyewe.
Oh yeah.
Na nakumbuka nilipromote kupitia Instagram page yangu tu, and this year nimefanya the same thing.
Oh yeah. Oh yeah.
Sijaipromote popote pale, sijaipromote kwenye radio, kwenye TV, ni kwenye page yangu na baadhi ya marafiki ambao niliwatumia kwa mwaka huu.
Oh yes.
Mwaka jana hata marafiki sikuwatumia.
Oh yeah.
Kwa hiyo kwa mwaka huu baadhi ya marafiki ambao niliwatumia wakanipostia, na nafikiri umeona matokeo yamekuwa tu chanya kuliko hata ambapo ningeweza kupromote kwenye TV.
Yeah. Iko very positive ya kizazi kabisa.
Yes.
Mkoani pia kuna demand kubwa sana, watu wanaitaka Wonder Woman.
Yes.
Plan iko vipi?
Yes. Naenda mkoani after Ramadan.
Oh yeah.
Yeah, kwa sababu Ramadhan imeingia, na unajua Ramadhani inapokuja kuna kuwaga na ratiba zinaingiliana, so you can't hivyo yani.
Oh yeah.
Okay. Umekuwa unajiweka sana karibu na mashabiki wako, fans wako, followers wako, na hata time ambapo kumekuwa kukitokea kuna matatizo, kuna shida, Zama umekuwa unajitoa pia kwenye kuchangisha na nini, especially kwenye issue ya mtoto Patrick, mtoto wa Muna, ambapo ulijitoa kadri ulivyoweza kwa ajili ya kuchangisha watu waweze kumsaidia yule mtoto, lakini baadaye baada ya Kifo kutokea, ishu zikaenda tofauti na vile ambavyo wengi walitegemea pia.
Yeah.
Maneno yakaanza, matusi yakaanza mitandaoni. By the way, kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea mpaka ukaamua kushare kile ambacho ulikishare kwenye page yako ya Instagram kuhusiana na vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea wakikuzungumzia wewe, wakikuhusisha pia na familia baada ya kifo cha mtoto Patrick?
Kwanza kabisa namheshimu sana Muna, na heshimu mtoto ambaye amefariki kwa sababu Patrick ni mmoja kati ya watoto ambao mimi nilifanya naye kazi kupitia dukani kwangu.
Yeah.
Alikuwa ni kama modo wa Juju's House of Kids.
Yeah. Juju House of Kids.
So ni mtu ambaye nimeishi naye vizuri na bado naendelea kuishi naye vizuri. Niliguswa kama mzazi. Unajua kuuguliwa, mimi nimezaa na watoto watatu. So unapoona mama anahangaika na mtoto, of course inakugusa, na ndio sababu ya mimi kuanzisha kile ambacho nilianzisha, and alhamdulillah kilileta matokeo mazuri. Lakini baadaye nafikiri ni kitu ambacho sio siri, kulikuwa na maneno mengi mengi sana ambayo yanatokea. Mimi nilikuwa ni mtu kati, kwa hiyo unakuwa uko confused, upande huu anaongea hiki, upande ule anaongea hivi, wanakufuata watu wa kwao ndani wanakuambia hivi, yeye mwenyewe anakuambia hivi. Kwa hiyo mimi nikaamua tu kukaa pembeni, lakini haikuwa kwa shari, ilikuwa kwa heri, kwa sababu hata mchango ambao nilisema natoa milioni 1 niliutoa na niliuwasilisha. Nakumbuka nilimpatia Lulu by then na akaufikisha kwa Muna, na niliutoa wakati tayari sasa mtoto naye alikuwa ameshafariki, kwa hiyo ikafanya mambo mengine ya misiba.
Na okay.
So ile confusion ndio ilinifanya mimi niseme nikae pembeni, kwa sababu nikaona ni swala la kifamilia, nikaona acha niheshimu family na waendelee wenyewe.
Na okay. Speaking of mitandao, kuna moja kati ya comment ambayo ulikuwa umeijibu ilikuwa ni Oktoba 10 mwaka jana, ambapo kulikuwa kuna picha umeiposti ya Shubi na baba yake huyo wa sasa hivi, ambapo huyo alikwambia akishakuwa na akili atarudi kwa baba yake. Kwa sasa hajui tu kama anatumika kumwadhibu baba yake mzazi. Hii comment ambayo uliijibu kwa mtu ambaye ni muelewa anaweza akajua kabisa hali ambayo ulikuwa nayo. Ulisema, kwa nini una mawazo potofu? Ni muadhibu ili iweje? Nisiishi maisha yangu jamani? Mbona mnataka kumfanya kama yeye hana maisha mengine? Hivi ni mimi tu? I hate that. So kwa mtu mwingine anaweza akaelewa kabisa kwamba Zama alikuwa kwenye hali gani wakati anaijibu hii comment. Na so comment hizi zimekuwa comment nyingi sana zinakuja za namna hiyo. By the way, ni kitu ambacho sometimes kimekuwa kinakuumiza, kinakugusa, na huenda pia vitu kama hivi ambavyo vimekuwa vinaendelea, maneno kama ambayo yamekuwa yakiendelea, ndio kitu ambacho kimekugusa pia kuja na Wonder Woman.
Hapana, Wonder Woman ni Wonder Woman. Hayo maneno yapo, yalikuwepo na hayataisha kesho wala kesho kutwa. So haihusiani na Wonder Woman. Hiyo ni kitu tu ambacho watu unajua binadamu sisi, ndio maana wanakwambiaga hakuna kitu ambacho utafanya ikawa sawa.
Okay. Yeah.
Hakuna hata siku moja. Wewe utaendelea kukosea tu. Na hata angekaa bila kuwa na mtoto ungesikia huyu baba hapendi watoto wako. Sijui kama umenielewa. Kwa hiyo kuwapenda ni vibaya, kuto kuwapenda ni vibaya. Kwa hiyo huwezi ukaridhisha kila mtu. Ni sawa hata na maneno yamezuka kwamba mimi am the reason ya kifo, you know, ni nini.
Yes.
Lakini mwanzo nilikuwa nakasirika. Lakini baadaye nikasema nakasirika nini? Why nakasirika? Umenielewa vizuri? Nikasema huenda kuna alama fulani nimeiacha kwa yule mtu. Na ndio maana hata pale ambapo naamua kukaa pembeni, umenielewa vizuri, bado watu watanihusisha naye kwa namna yoyote. So ina maana sikupita tu pale, ila kuna kitu kikubwa ambacho nimekiacha. Kwa sababu unajiuliza nimemuua nini? I believe Ruge alikuwa ni mtu mzima. Baada ya kuachana na mimi alipita pita kidogo. So nataka kuniambia kote alikopita pita hakuna mtu ambaye alimsahaulisha mimi. Mimi tu ndo nimebaki kwamba ananiwaza mimi mpaka leo, kiasi kwamba anakuwa depressed.
Yeah.
So ni kitu ambacho kilikuwa kinanichukiza, lakini baadaye nikaona nimeamua kuichukulia, nimeiangalia positive zaidi. Kwamba nikaona okay, maybe kuna kitu anakiona kwangu ambacho mimi sikioni, kwamba nina nguvu gani ya kufanya kitu kikubwa cha namna hiyo.
No, okay.
So nikaona okay, fresh. So leo akisema hivyo nasema okay, poa, hamna tatizo.
Speaking of hayo maneno ambayo yamekuwa yakiongelewa zaidi kuhusiana na kifo cha marehemu na wewe kuwa chanzo na nini, wengi walienda mbali zaidi wakazungumza kwamba huenda maneno ambayo yamekuwa yakizungumzwa kwamba Zama amekuwa ni chanzo, huenda labda kuna some ideas ambazo alikuwa anazijua wakati ambapo yuko na marehemu kuhusiana na Clouds, na labda baadaye baada ya Zama kuonekana yuko Wasafi, labda zile ideas zilikuwa zimeenda Wasafi na ndio maana ile ilimpa labda ilimshtua, ilimuumiza labda mpaka hayo mambo yakaendelea kutokea.
Ukiangalia kwa mtu kama yule ambaye naamini alikuwa very smart, hivi kweli idea zangu, yani mimi ni smart kiasi gani wa kuogopewa kiasi hicho mpaka ideas tu ndio zikafanya mtu awe depressed kwamba Zamaradi akiwa na hiki basi atakuwa mimi ni mkubwa kiasi hicho? Do you think? Yani Mi nafikiri ni kutokuwa na akili. Alafu Instagram sasa hivi imekuwa ni sehemu ambayo mtu ana uwezo wa kuropoka lolote anachokiropoka, na kwa bahati mbaya watu wengi wa Instagram hawachuji.
Mhm.
Kinachokuja ndio hicho hicho anakipokea.
Yes.
So ukizungumzia kuhusu ideas, yani idea ina maana mimi ni nani kiasi kwamba nikichukua idea basi utaogopa kwamba sasa, yani mimi ina maana walikuwa wameniweka kwenye picha kwamba nina uwezo wa kumwangusha Ruge.
Yeah.
Kwa sababu ukisema kwamba eti ideas ndio zinafanya Ruge mpaka akawa depressed mpaka ikamsababishia kuwa 1 2 3, ina maana I am smart kiasi kwamba yani anaogopa huko alipo.
Mhm. Mhm.
So ambayo mimi kwangu naona sio kitu ambacho kina nani, kwa sababu kwa mtu ambaye ana vitu, mimi leo hata uniibia idea iba tu, cause najua mimi nitafanyaje na wewe utafanyaje. Na ukisema kwamba ni swala la mapenzi, naamini alipita pita, so ina maana kupita pita kote jamani, bado tu anamwaza Zama.
Yes.
Ina maana hao watu walikuwa wanafanya nini sasa ambao walikuwa nao mpaka bado anaendelea kuniwaza mimi?
Okay.
So kwangu mimi naona ni nonsense.
Okay.
Yeah.
Umezungumzia kuhusu kuwa mama watatu. Zama kwenye maisha yake anatamani au anategemea kuwa na watoto wangapi? Kwa sababu sasa hivi Zama ni mama watatu and still kigoli. Haonekani hata kama ni mama wa watoto watatu.
Mimi napenda kuzaa ise.
Okay.
Mimi napenda sana kuzaa. Yaani tegemea tu. Sijui mpaka wangapi, lakini watatu inshallah Mungu akijalia, kwa sababu ni Mungu pia anapanga.
Mm.
Wanne atakuja, maybe watano atakuja.
Okay.
So mpaka Mungu mwenyewe atakapoona hapa sio basi. Nafikiri mimi niko old fashion kidogo. Yeah.
Inshallah. Okay.
The Playlist.